Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has Video ni taarifa ambazo tumezipokea muda mfupi uliopita, ni taarifa za kuondokewa kwa aliyekuwa mtoto wa Masudi Kipanya, namzungumzia Malcolm ambaye amefariki dunia muda mfupi uliopita. Kwa mujibu wa taarifa ambazo zimenifikia muda huu ni kwamba Malcolm hatunaye tena, na ni miongoni mwa taarifa ambazo kiukweli kabisa is a sad news, kwa sababu tunatambua ni kwa namna gani ambavyo alikuwa ni kijana mwenye upendo wa hali ya juu, kijana ambaye pia alikuwa anamfariji babake Masudi Kipanya bila kujali hali ambayo alikuwa anaipitia. Kwa wageni wote ambao ndo kwanza wamepata nafasi ya kuweza kututembelea hapa HBTV, karibuni na hakikisha umesubscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye taarifa hii kwa undani zaidi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kwa mujibu wa taarifa ambayo nimeipokea muda mfupi uliopita kwa kutumia mitandao yote ya kijamii ya jamii ya watu, lakini pia miongoni mwa sehemu ambayo anafanyia kazi, namzungumzia Masudi Kipanya Clouds FM, ni kwamba hatunaye tena mtoto Malcolm aliyekuwa mtoto wa Masudi Kipanya. Na pia taarifa hizi zimeweza kuthibitishwa pia na msanii nguli wa muziki wa kizazi kipya Alikiba, ambaye pia naye ameweza kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram kuweza kushare na sisi ya kwamba ameguswa sana na taarifa hizi ambazo zimejitokeza za kijana Malcolm kuweza kuiaga dunia hii. Malcolm alikuwa ni miongoni mwa kijana ambaye alikuwa amegeuka kuwa inspiration kwa vijana wengi, inspirational speaker kwa watoto wengi, lakini pia alikuwa ni sehemu ya vijana ambao walikuwa bado hawajaziacha ndoto zao, mbali na kwamba alikuwa kitandani kwa kipindi kirefu. Na kwa mujibu wa taarifa ambazo zilikuwa zinatufikia mara kwa mara ni kwamba Malcolm alikuwa hana uwezo wa kunyenyua viungo vyake kama ambavyo mimi na wewe tuna uwezo wa kufanya na kutembea hapa na pale kwa ajili ya kufata vitu ambavyo sisi tulikuwa tunavihitaji. Kwa upande wake, tatizo ambalo lilikuwa limemkumba lilikuwa ni tatizo ambalo halikuwa jema kabisa, kiasi kwamba alikuwa hana uwezo wa kufanya mambo mengi sana kwa upande wake. Binafsi nimeweza kuipata hii taarifa, ikanibidi pia niweze kwenda kwenye mitandao ya kijamii kuangalia wao wameitoaje, na miongoni mwa taarifa hizi zimetoka kutoka Clouds wenyewe, ambapo waliandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: mtoto wa Masudi afariki dunia. Mtoto wa mtangazaji wa kipindi cha Power Break, yaani Masudi Kipanya, alikuwa anafahamika kama Malcolm Ali Masudi 2019 amefariki dunia. Na Clouds Media Group tunatoa pole kwa Masudi na familia yake kwa msiba huu. Na wameweza kuitaga akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, na mimi pia imenibidi niweze kwenda kule, na of course kwenye akaunti yake bwana ilikuwa ni kubwa sana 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 sana. Akaunti yake ilikuwa na wafuasi zaidi ya 80,000, na alikuwa pia yeye mwenyewe amefollow watu zaidi ya 680, na ilikuwa na posti zaidi ya 773. Na posti zake tatu ama za mwishoni ambazo zimejitokeza ni posti ambazo kiukweli kabisa da aisee, wanasema kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anayetambua chochote ambacho kinaweza kujitokeza kwenye maisha yako. Aliandika hivi: we celebrate now when I'm alive, appreciate me when I'm alive. Na ni Patoranking Fire. Alikuwa anaimba wimbo wa Patoranking ambao ulikuwa unasema kwamba me now, celebrate me now when I'm alive, appreciate me now when I'm alive. Yani hana budi ukumbukwa kipindi ambacho yuko na uhai. Na posti nyingine ambayo alikuwa ameiposti ni posti ambayo ilikuwa inamtakia bibi yake pia happy birthday, na aliposti mnamo tarehe 17 mwezi huu Julai. So ni moja kati ya posti pia ambazo aliwahi kuziacha kwenye kumbukumbu ya akaunti yake ya Instagram. Na posti yake ya mwisho ameposti juzi tu tarehe 21. Tarehe 21 ilikuwa ni siku ya Jumatano, ndo siku ambayo ameweza kuposti posti yake Ya mwisho kabisa. Na leo ikiwa ni mnamo tarehe 28 siku ya Jumatano hiyo hiyo ndio siku ambayo pia ameweza kuiaga dunia. Mwenyezi Mungu alitoa na Mwenyezi Mungu ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Ina rilahi wa ina ilahi rajiun. Naomba nikuache na video ambayo alikuwa anazungumza like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has
Be upon. Nawatakia wote Idi njema na familia zenu, na muomba Mwenyezi Mungu akubali maombi yetu na atusamehe makosa yetu. Happy Eid. Malcolm the Believer, never give up.
Pasito a pasito, suave, suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Despacito. Coming over in my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Pasito a pasito, suave, suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Despacito. Coming over in my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito.
Peace be upon. Nawatakia wote Idi njema na familia zenu, na muomba Mwenyezi Mungu akubali maombi yetu na atusamehe makosa yetu.
Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo.
Happy Eid.
Despacito, quiero desnudarte a besos despacito.
Malcolm the Believer, never give up.
Firmo en las paredes de tu laberinto.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.